Marko katika ile sura ya 12 tutasoma mstari wa 28 mpaka 31. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo kwa Mungu, kumpenda Mungu ndiyo amri ya kwanza ambayo Mungu ametuagiza tuishike. Anaposema na ya pili, maana ya neno la ya pili maana yake inazaliwa. Kumpenda Mungu ndo kunakozaa kuwapenda watu. Ndio maana akasema na ya pili ndiyo hii. Hakusema amri ni hii, mpende Mungu na wanadamu, hapana. Anasema amri ni hii, mpende Bwana Mungu. Tena anatenganisha, anasema na ya pili ndiyo hii. Maana hii ya pili ina maana kwamba inayozaliwa na hii. Ukimpenda Mungu, ile amri ya kumpenda Mungu inazaa kuwapenda watu. Kwa hiyo amri ya kwanza inazaa amri ya pili. Na anasema ukishampenda Mungu mpaka ikachipuka amri au ikachipuka upendo wa kuwapenda watu, anasema hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko faida ya kumpenda Mungu. Si kwamba tunampenda Mungu kama amri tu aliyotupa yeye, hapana. Kuna faida tunazipata sisi wanadamu tunapompenda Bwana Mungu wetu. Kuna mambo ambayo ameahidi kwa wale wanaompenda Bwana Mungu, ambayo tukiyajua yatatuongezea nguvu, kwa sababu hata tunapotafuta chochote tunatafuta kwa kuwa tunajua faida zake. Sasa je, faida za kumpenda Mungu ni zipi? Ndicho ambacho Mungu anataka tukijue na tufahamu baadhi ya mifano ya watu waliompenda Mungu na jinsi Mungu alivyotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya utangulizi huo, kitu cha kwanza cha thamani ambacho Mungu anataka ukishike na ukijue, hakuna mtu alimpenda Mungu sana akabaki alivyo. Mtu yeyote akimpenda Mungu sana, Mungu anambadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya nini? Anambadilisha. Samahani wa kamera, sogea kidogo. Isimamishe. Shida kubwa ya mwanadamu anayemlalamikia Mungu, ukiifuatilia ukaichimba, yule mwanadamu hakuwa na upendo kwa Mungu. Iko tofauti ya kumpenda Mungu na kupenda vitu vya Mungu. Iko tofauti ya kumpenda Mungu na kupenda ahadi za Mungu. Iko tofauti ya kumpenda Mungu na kupenda pumzi ya Mungu. Iko tofauti ya kupenda Mungu na kupenda vitu vya Mungu. Sasa tunaposema kumpenda Mungu, tunamaanisha ya kwamba ndani ya moyo wako panakuwa na hali ya kumtenda Mungu vema, hata kama hicho unachomtenda hakitakuwa na malipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano ni huu. Sulemani alikuwa ni tajiri, alikuwa ana urithi wa baba yake Daudi wa mali nyingi. Haitoshi, Sulemani alikuwa ni mfalme juu ya Israeli yote, na Biblia inasema Israeli ilikuwa ni makabila 12 yenye watu wengi sana, mamilioni ya watu. Alikuwa anawaongoza watu ambao idadi yake nchi ikipiga sensa hawaitambui. Haiwezekani kutambua idadi ya Israeli kwa sababu ya watu kuwa wengi, kwa nchi ilikuwa ni kubwa hiyo. Kwa tafsiri nyingine, alikuwa ni mtu ana mali, ana vitu, ana vyote, ana kila kitu. Lakini Sulemani anatufundisha katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2. Biblia inasema ya kwamba akaenda Gibeoni Sulemani akatoa sadaka za kuteketezwa 1000 juu ya madhabahu ile ya Gibeoni, kisha akarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nifike hapo alafu nikusomee, au kama utaweza tusome pamoja. Wafalme wa Pili sura ya 2, tutasoma hapo Wafalme wa Kwanza, sorry, wa Kwanza sura ya 3. Angalia pale wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sio wa Pili, sura ya 3. Angalia mstari wa 4 tu na wa 5, miwili kwa sababu ya muda. Biblia inasema basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5 usikilize. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani alisukumwa na upendo kwa Mungu. Sulemani akaenda kutoa zaidi, akaenda kutoa zaidi, akatoa kwa namna ambayo haijawahi kutokea mtu kutoa kwa jinsi hiyo. Kila mtu anajua dhabihu zinavyotolewa. Unaposema tutoe sadaka, mnainuka mnatoa sadaka. Unaona siku moja tuseme tunatoa sadaka, atokee mtu atoke nje, kumbe kule nje kuna keria imejaa unga, imejaa ngano, imejaa mafuta, imejaa sukari, alafu awe anabebelea analeta, yaani ndio muda wa sadaka, anabebelea analeta, anabebelea analeta, anabebelea analeta, gari la kwanza, gari la pili, gari la tatu. Kila mtu humu ndani atashangaa kwamba huu utoaji hatujawahi kuona. Tunajua sadaka ya hiari ni sadaka ya kawaida, ni sadaka ya hiari, haina kima, haina kimo. Hauwezi ukasema nitoe kwa jinsi hii, sio zaka. Kwa hiyo akatoa sadaka za hiari ambayo haijawahi kutokea mtu kutoa sadaka ya hiari kwa jinsi hiyo, kwa sababu moyo wake mfalme hakutaka kitu kwa Mungu. Hapana, alimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiku Mungu akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nitakupa. Aombe nini mtu aliyetoa sadaka 1000 za kuteketezwa? Tafsiri yake huyu mtu ni tajiri. Tafsiri yake huyu mtu ana kila kitu. Na Sulemani akakaa chini akasema, Mungu ameniambia niombe mimi niombe kitu kwake, mimi nitamuomba nini? Basi anipe ufahamu wa kuongoza hawa watu, roho ya adili, roho ya maarifa na ufahamu, hekima ya kuongoza hawa watu, niwaongoze katika maonyo ya Mungu, katika njia za Bwana, bila kutaka kitu kwao, bila kuwakomoa, bila kuonesha ufalme wangu, bila kujivunia ufalme wangu, niwaongoze wamfurahie Bwana wao. Anipe hekima. Akaomba hekima kwa sababu Sulemani alikuwa haoni cha kuomba. Hakutoa kwa sababu Mungu ambariki, hakutoa kwa sababu Mungu amzidishie, hakutoa kwa sababu Mungu ampe ufalme. Alikuwa ashakuwa mfalme, na mfalme ana uwezo kuagiza chochote kikaja kwa wakati huo. Mfalme ana uwezo kuagiza leteni milioni 100 hapa, hawaulizi ni nini, wanapeleka tu. Lakini akafanya hivyo kwa sababu alimpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapoenda hatua zao kwa Mungu hutanguliza matatizo. Nimtolee Mungu anibariki, Nimwendee Mungu aniguse, nimfanyie hiki Mungu ani. Nisikilize, hiyo ndio inayofanya kanisa la leo lisiwe na nguvu, kwa sababu anapotoa ni ani, anaona kile alichosema ani Mungu hajampa. Anatoa tena ili ani, anaona Mungu hajampa. Anatoa tena ili Mungu anifanyie hivi, anaona Mungu. Mwisho Mungu yule mtu anafifia ndani moyo, anasema Mungu hawezi kutoa hiki tena, Mungu amenidanganya, Mungu ahadi zake si za kweli, bora nimetoa ili nipate kile hajanipa. Mungu haumpi kitu ili akupe, unampa kwa kuwa unampenda kwa moyo wako wote, kwa kuwa amekuumba, hata asipokupa kitu. Tunasoma kwa Ayubu. Ayubu amekuwa ni mfano wa kuigwa sana katika somo la upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10 ni somo la ajabu ametuachia pale Ayubu katika mateso yake. Biblia inasema alikuwa Ayubu katika mateso yasiyo na sababu, akiwa mkamilifu, tena mtu mcha Mungu, tena mtu aliyenyosha njia zake kwa Bwana, lakini Mungu akaruhusu adui ampige bila kosa, kwa sababu Mungu anataka kujivunia Ayubu. Sasa akiwa katika mateso, Biblia inasema akachukua kigae ili kujikunia mwili, maana makucha yameisha kwa kujikuna, yanatoka mwisho yamebaki sasa makucha, hata akijikuna hayatoi ule uwasho, yameisha. Ikabidi atafute kigae cha kujikunia. Kigae ni kama chungu, ule mgongo wa chungu au anafanyia anajikunia, au labda unavyoona wale wanaosugua meza kwa kutumia zile nini wanaziita msasa, kama kitu kama msasa, ili kimchubue, maana sasa anawashwa mwili mzima. Sasa kipindi hicho hicho anapatwa na jaribu la mke, mke anamwambia wewe, tumkufuru Mungu ukafe. Lakini unamuona kwa upendo kwa Mungu akasema mimi simchi Mungu ili anipe uzima. Mimi namcha Mungu kwa kuwa ni Mungu. Mimi nampenda Mungu kwa kuwa ni Mungu. Tupate mema, tusipate na mabaya. Hata na haya mabaya yakija bado anabaki Mungu. Mbona alipotupa mema aliitwa Mungu? Leo hata akitupa mabaya bado ataitwa Mungu. Ayubu, Biblia inasema hakutenda dhambi kwa midomo yake. Kumbe midomo ya Ayubu iliendelea kumkiri Mungu bila kuangalia Mungu anamtendea mambo gani. Angeweza kusema Mungu, nimekukosea nini? Mungu, tazama jinsi ninavyotembea mbele zako kwa uaminifu. Mungu, tazama kila wiki natoa dhabihu kwa ajili ya wanangu wote. Mungu, tazama kila wiki natoa dhabihu kwa ajili ya wajukuu. Mungu, tazama natoa kila wiki natoa dhabihu kwa ajili yangu mwenyewe na mke wangu. Mungu, angalia jinsi ninavyoenda mbele zako kwa ukamilifu. Mungu, kwa nini umeruhusu haya? Lakini yeye akatambua akasema, simpendi Mungu ili anipe chochote, nampenda Mungu kwa kuwa Mungu ni baba yangu aliyeniumba. Hata angeniumba kuwa sungura nisingenibadilisha, ningebaki sungura mpaka nakufa nikiwa sungura. Angenifanya mbwa ningebweka mpaka nakufa nabweka. Amenifanya mtu ni mtu mpaka mtu, sitakuja kumnena Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo likawa ni jaribu ambalo Ayubu alishinda. Sasa angalia vile vile ambavyo Mungu alivyotenda kwa Sulemani. Hakunyamaza kwa ule upendo wa Sulemani, ndivyo ambavyo hata kwa Ayubu Mungu hakunyamaza. Biblia inasema Mungu akarejesha vitu vyake mara mbili alivyokuwa navyo. Utajiri kufuru ni utajiri usio kwa kawaida. Kama alikuwa ni tajiri wa mashariki nzima, unaposikia mashariki nzima ni sawa sana kusema East Africa, yaani tuseme Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, Msumbiji, sijui useme Burundi, sijui useme Kongo, sijui useme na nchi gani, zote za East Africa. Yeye awe tajiri kuliko wote. Kwa alikuwa tajiri mashariki, yaani alikuwa tajiri si wa kawaida, lakini Mungu akamzidisha mara mbili ya utajiri wake, na watoto wakawa wazuri, akamletea watoto wazuri kuliko watu wote wa mashariki. Wana wa Ayubu wa kike wakawa warembo kuliko warembo wote wa mashariki. Hata hivyo Mungu hakuishia hapo. Mungu akambariki sana kwa afya, akafa katika uzee mkamilifu. Ayubu anatufundisha kitu kikubwa sana pale tunapomsoma anapotoa majibu kwa mke wake. Kwa hiyo nini tunasema? Upendo kwa Mungu ndio ukusukume.
Na ukisukumwa na upendo wa Mungu, usitafute tafute kusema mbona Mungu ninamfuata lakini hatendi. Mungu haumfuati ili atende. Wewe mfuate, mwambie Mungu, hata nikifa hivi ni sawa, lakini kwanza wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu. Mungu anasema hawezi kusahau. Lazima kuna saa Mungu atageuza mbele pawe nyuma, nyuma pawe mbele juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu upendo kwa Mungu tunaozungumza, hatuna uwezo wa kuhubiri vizuri, hatuna neema, hatujapakwa mafuta ya kuhubiri upendo wa Mungu vizuri, tunagusia gusia tu. Mungu akupe neema, Roho Mtakatifu akupe neema, angalau atafsiri kwa upana unaostahili ndani yako, kwa sababu ukimpenda Mungu kwa moyo wote hawezi kukuacha ulivyo hata siku moja. Na wala usimpende Mungu ili akupe chochote, mpende Mungu kwa kuwa ni Mungu, ndio upendo kwa Mungu. Na huo upendo ndio unaoweza kuwapenda wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamtendea mtu jambo mpaka tabaki anaweka mdomo wazi, anajiuliza kabila mchangii, undugu hauna, ukoo hamna, anasema huyu amenitendea haya kama nani? Ulimpenda Mungu. Upendo wa Mungu huo unazaa upendo kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wanadamu wanaosema lazima nimpende ndugu yangu, lazima nimpende kwa kuwa alinipa hiki, lazima nimpende kwa kuwa alifanya hivi. Wewe upendo hivyo unakuwa huna. Wewe una upendo mmoja tu, unapenda wanadamu wote sawa sawa, iwe adui au asiwe adui. Kwanza moyo wako unampenda mwanadamu. Kwa sababu gani? Ni upendo unaozaliwa na kumpenda Mungu. Maana kila unachompa Mungu mwisho wa siku kinaishiaga kwa wanadamu. Hakuna kitu utampa Mungu duniani kikamfikia, hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukifanya chochote unachosema hiki nampa Mungu, ujue kitatumiwa na wanadamu, kitajadiliwa na wanadamu, kitafanywa. Hata waliojenga hapa, mwisho wa siku ni sisi wanadamu ndio tunapata kivuli humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama utafanya nini, mimi nataka kabisa nimguse Mungu. Kumgusa Mungu kulikoje? Kwa kumgusa Mungu ni kuwagusa wanadamu. Ndio maana nasema ya pili ndiyo hii. Yaani ukitaka kumgusa Mungu, Mungu anaumba tena amri ya pili ndani yako. Unatakiwa uwaguse wanadamu ili wewe umemgusa Mungu. Kwa mtu anayesema mimi nitamgusa Mungu tu, wanadamu siwagusi. Wewe haujawahi kumuona Mungu tangu unazaliwa. Mungu ni hao watu. Mikono ya Mungu ni hiyo mikono ya watu. Mdomo wa Mungu ni huo mdomo wa watu. Miguu ya Mungu ni hiyo miguu ya watu. Ili mradi wewe katika nia yako ya ndani umemuona Mungu, fanya kwa Mungu. Umesukumwa na Mungu, fanya kwa Mungu. Ili tunapotembelea yatima, tunagusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukweli vile vitu vinawezekana hao yatima hawavili. Wanaviiba wale wale wanaowalea, wana familia zao wanabeba. Yatima anabaki hapo mdomo wazi, anakula maharage ya kutobolewa na wadudu. Kwa nini? Sisi hatuangalie amekula nani, tunaangalia tumempa nani, na Mungu wetu anazidi kutuinua na kutubariki sana. Kwa hiyo upendo kwa Mungu hakuna namna nyingine ya kuhubiri, lakini kwa kupapasa papasa hivi, Roho wa Mungu aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo ndugu yangu, wewe ambaye unasema naona kama hatua zako zinaanza kufifia. Usififie, kwa sababu Mungu unapoendelea kumpenda sana ndivyo na Mungu anazidi kuwekeza kwako sana. Angalia alipokuja kuwaponya wale watu wawili, mmoja alikuwa mwenye dhambi nyingi, akampenda sana Mungu, na alikuwa ni Mariamu Magdalene. Akasema huyu amenipenda sana kwa kuwa alisamehewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu idadi ya unavyompenda ndio idadi ya yeye anavyoachilia neema juu ya maisha yako na vizazi. Na kadiri unavyomchukiza ndivyo anavyozidi kuachilia balaa juu yako na vizazi. Kwa balaa zinazidiana. Kuna watu wana magonjwa ya aina moja kufa kwao, zile ni laana za ukoo, lakini zimetokana na kumchukiza Mungu. Chuki ya Mungu, unamchukiza Mungu mpaka anaamuru laana za kufa upande mmoja. Kila mtu anapata shida hiyo hiyo, kila mtu shida hiyo hiyo, ni kwa sababu ya zile laana za kuabudu miungu mingine. Sasa sisi tunamwabudu Mungu, kama wale wanalipwa laana mbele yetu tunawaona, sisi tutalipwa nini kama si uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunamwabudu Bwana tutalipwa nini?
Inawezekana wewe unasema sisi wachache, sisi sio wachache. Nenda kwa mganga, umeshawahi kuenda kwa mganga wa kienyeji ukakuta watu 20? Ni mmoja mmoja, lakini hao hao shetani anajivunia hao mmoja mmoja, ndani ya mwaka wanakuwa wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anafurahishwa sana anapoona watu wanne wamekaa pamoja. Watu wanne wanaanza tenzi. Watu wanne wanasema tunamwabudu Mungu. Anasikiliza sasa, hao wanasemaje? Tunamwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu. Wanaimba wanasema tunamwabudu Mungu. Watu wanne hao wanakaa tumsikilize Mungu. Hawa watu Mungu hawezi kunyamaza hawa watu. Kama ufikiri Tanzania, nenda kwa leo, nenda. Ukitoka hapa, katafute mganga alipo, hata kama ni feki, nenda. Nenda tu mwambie mganga nimekuja kumwabudu shetani. Fanya tu hivi, muimbe imbe naye, cheka baba, na wewe unasema, cheka baba, utaenda kasadaka pale kadogo uondoke. Uone hiyo ibada moja itakuletea madhara mangapi? Itakutesa miaka mingapi? Itazaa nini? Sembuse ibada za kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu tusimzoee kwa kuwa tuko ndani ya neema. Tufike mahali tuendelee kumtetemekea kwa kuwa yeye hasahau hata siku moja tendo lolote tunalomtendea yeye halisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Ayubu Mungu aligeuza kichwa kama hamuoni, lakini alikuwa hajasahau bado. Bado Mungu alikuwa anajua wema wa Ayubu. Bado Mungu alikuwa anajua neema iliyopo juu ya Ayubu. Alikuwa anajua ukamilifu wa Ayubu, lakini Mungu akajifanya hamuoni kwa sababu alitaka aone shetani jinsi ambavyo alivyokuwa akimjaribu. Anataka shetani ajue kwamba huyo Ayubu ni mtu wa namna gani. Kuna wakati Mungu anataka kujivunia wewe. Inawezekana huyu mtu hawajui ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe watu. Anaweza kukuletea shida. Fundisho. Watu wajue wewe ni mtu wa namna gani. Maana inawezekana Mungu ana wivu kwamba hao watu hawamjui huyu ni mtu wa namna gani. Huyu anatakiwa wamjue huyu ni mtu wa namna gani. Yesu mwenyewe ilikuwa ni wivu ndio uliokuwa unaleta ile swali. Maana alikuwa akikaa na sio watu wanajua mimi ni nani. Hao wanajua mimi ni nani. Hao wanajua mimi ni nani. Maana hao ndio walionifuata kila siku wananiandama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani watu kwa wanasema mimi ni nani? Watu wanasema wewe ni Elia, watu wanasema na niye mnasema mimi ni nani? Anachimba chimba nini? Anataka mjue. Ili akiwa anasulubiwa, msije mkasema hicho kijitu kilitudanganya. Mbona sasa akitoke msalabani? Muendelee kuheshimu kwamba huyu si wa kawaida. Na haya yalipangwa na yatakuja, na haya aliyoyasema yatatimia. Na ndio maana akauliza, ninyi mnasema mimi ni nani? Sasa wewe ni Kristo. Kama mmejua ni Kristo, hata nikifa msalabani mtaniandama na nitafufuka na nitawakuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akuongezee upendo kwa jina la Yesu. Akupe roho ya kumpenda. Roho ya kumpenda ni ipi? Ni kule kumfuata na kumwandama. Alafu nafurahia sasa. Hebu tumwangalie Lutu pale. Kitabu cha Lutu 1 mstari wa 12 hadi 17. Utaona pale majibishano ya Naomi, anawaambia wale wakwe zake, anawaambia ninyi, Mama Loy niletee leso yangu. Ninyi mnavyoendelea kunifuata, na hali ninyi mlikuja kwangu kwa sababu ya waume. Mlikuja kwangu ili kwa kuwa mliolewa na watoto wangu. Na kisha ondokeni. Hilo nalo ni fundisho la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondokeni, wanangu wamekufa, mnasubiri nini? Biblia inasema Orpa akambusu mkwe wake akaondoka, bali Lutu akanena maneno ya ajabu, akamwambia, nitakusomea, nitaanzia mstari wa 14. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Lutu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake, kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Lutu akasema, usinisihi nikuache, Nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichokuwa ndani ya Lutu ni kitu gani? Hapa tunajifunza watu wawili. Tunajifunza watu wangapi wapendwa? Wawili. Mmoja anaitwa Orpa. Alipenda Mungu wao, akapenda watu wao kwa kuwa ameolewa. Na wa pili akapenda kwa kuwa amejua huyu Mungu ni tofauti na Mungu tuliyekuwa tukimwabudu. Tulikuwa tunaabudu miungu, huyu ni Mungu wa kweli. Sasa hata wamezao walipokufa, unaona jinsi ambavyo ule upendo unajigawa. Huyu aliyempenda Mungu kwa sababu ya ndoa akarudi, akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafanya nini? Akaondoka. Maana aliwaza na yeye kwa kibinadamu. Sasa hata nikiendelea kuandama, nikamwandama, nikamwandama, mwisho wake nini? Hakuna. Na huyu mwingine ambaye ni nani? Ni Lutu akasema, mimi sikuandami kwa sababu ya mume, na kuandama kwa kuwa Mungu wako kule niendako hayuko. Mungu wako kwetu hayupo. Kwa tunaabudu miungu, kwa mimi na kuandama ili Mungu wako awe Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomleta Lutu kwa Naomi ni Mungu wa Naomi. Akajiuliza, hata kama mume wangu amekufa kule, nikirudi naenda kuabudu miungu. Heri nikae hapa bila mume nimwabudu Mungu wa mama huyu. Akamwambia, mimi nakufuata kwa sababu nataka Mungu wako awe Mungu wangu na watu wako wawe watu wangu. Kule nikirudi naenda kuabudu miungu. Upendo kwa Mungu. Yule aliyekuwa amempenda Mungu wa Naomi kwa sababu ya mume, yeye akaona hapa biashara imeniishia, Orpa akarudi. Lakini Lutu yeye akasema, mimi hata nisipokaa na mume, niko tuna Mungu wako wa kweli, inanitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mbele kidogo, mbele kidogo hapo sura ya 4. Sura ya 4. Soma sura ya 4 hapo. Nitakusomea mstari wa 13, nitaruka, nitakusomea 16 na 17. 13 inasemaje? Inasema hivi: basi Boazi akamtwaa Lutu, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. 16. Basi Naomi akatwaa yule mtoto akamweka kifuani pake, akawa mlezi wake. Nao wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi, naye ndiye baba wa Yese aliye baba yake Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona upendo wa Mungu uliokuwa ndani ya Lutu unakuja kumletea na mume, unakuja kumletea na watoto, ambayo ilikuwa ni ndoto, ambayo ilikuwa haiwezekani kabisa, ambayo ilikuwa ni jambo lisiloonekana, lakini kwa kuwa alimpenda Mungu, Mungu akampa haja za moyo wake zote ambazo hapo awali alikuwa hawezi kuzipata. Na hapo hatusomi yule aliyekuwa anaitwa Peresi huku alikoenda, kwamba aliolewa tena hatusomi, kwamba alizaa hatusomi, kwamba alizaa kina nani hatusomi, kwamba yuko wapi hatusomi. Maana alirudia miungu iliyokufa, alirudi kwa waliokufa, alirudi kwa watu waliokufa na miungu iliyokufa, alirudia vinyago, na hapo alipotelea hatumsomi popote akifanya chochote. Lakini Lutu kwa kuwa alimwandama Bwana, Lutu aliendelea kuziona baraka za Bwana, na Mungu alimkumbuka Lutu, na hatimaye kwa sheria zao ilikuwa mtu akifa ndugu anaweza kumrithi mke. Mke akalisiwa na nani? Akalisiwa na Boazi aliyekuwa tajiri sana kama vile Ayubu, tajiri wa mashariki, akamuoa na akazaa Obedi, na leo tunampata Yesu Kristo kwenye viuno vya Lutu. Shangilia Bwana, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Leo tunampata Yesu kwenye viuno vya Lutu. Kwa nini? Kwa kuwa Lutu hakutaka mme, Lutu alitaka Mungu wa Naomi. Akasema hapa nikirudi nikaolewa haina maana, nikirudi nikazaa watoto 12 haina maana. Ina maana mimi kama nitamwambatana na Mungu wa huyu mama ndio kwangu ina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuangalia mwili unamsumbuaje, aliangalia Mungu wa mama huyu, nikimwandama yanitosha. Sema Yesu anatosha. Sema Yesu ananitosha. Hilo ndio neno la mtu wa Mungu. Nina vitu sina, Yesu ananitosha. Niko katika njia nyembamba, Yesu ananitosha. Mtu akinitenga na Yesu na heri afe, lakini mimi Yesu kwanza ananitosha. Yesu ukimpenda kwa moyo wako wote, Yesu atakurejeshea hata vile ulivyozani haviwezekani kabisa kwako kutokea. Yesu anaweza. Wote waliomwandama Yesu waliokuwa watu wadogo, watu wasio na maana, watu wasio na majina, Bwana aliwainua wakawa na majina, na hata leo tunapowasoma tunatetemeka kwamba hawakuwa watu wa kawaida, kwa sababu walimwandama Mungu. Biblia haielezi kwa habari ya elimu iliyokuwa ndani ya Isaka. Haelezi Biblia elimu ya Ibrahimu. Biblia haielezi elimu iliyokuwa ndani ya akina Lea, ndani ya akina Rebeka, haionyeshi. Lakini tunawaogopa kwa sababu walikuwa ni watu wa Mungu, waliotembea na Mungu, walioona na Mungu, walioongea na Mungu, waliobeba baraka za Mungu. Mpaka leo tunapowasoma tunaogopa. Hawakuwa watu wa kawaida, kwa sababu walimbeba Mungu. Hawakubeba mali, hawakubeba vyeo, hawakubeba elimu, walimbeba Mungu. Na sisi tutapompenda Mungu, mmoja wetu akasema hili neno nalishika, mmoja wetu akasema neno hili naenda nalo, huyo mmoja wetu sharti mataifa wamuinamie kwa jina la Yesu. Sharti mataifa wakuinamie, sharti mataifa wakuinamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumpenda Mungu hakupo katika haya mambo ya mafundisho potofu. Pende Mungu akupe kile, pende Mungu akupe kile, pende Mungu akupe kile. Na hata asiponipa kitu atabaki kuwa Bwana milele kwa jina la Yesu. Hivyo ndivyo imani inavyotakiwa kuwa. Nani achukue imani hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni binti nikikaa hivi hivi siolewi miaka 50, miaka 70 mpaka nikafa, mpaka nikazeeka, yatosha. Lakini Bwana Mungu wangu awe pamoja nami, hilo tu nilishike, lisiniache. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akiona imani hiyo anaongeza, anaongeza na mme, anaongeza na watoto, kama alivyomuongezea Lutu, atakuongeza, atakuongeza. Mungu ana wivu, hapendi kudharauliwa. Na ndio maana unapomwandama sana anaanza kukukagua, ikiacha hiki kinanitukana, ikiacha tabia hii inanitukana, hii iache, hivi vinanitukana viache, mwenendo huu unanitukana uache. Anakutuni ili watu wakikuona waseme mtu huyu si wa kawaida. Anakutengeneza. Kula kwako kuwe hivi, kuvaa kwako kuwe hivi, kuongea kwako kuwe hivi, usiende pale, usifanye kile, usishirikiane na hivi. Nini Mungu anataka? Anataka kukupa heshima machoni pa watu, waseme yule nataka kukaa naye, yule nataka ushauri wake, yule nataka awe ndugu yangu, awe rafiki yangu. Mimi rafiki yangu nataka awe yule. Wamekuonaje? Umetuniwa, umetengenezwa na Bwana, unawafaa watu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuwafai wanadamu. Halo, unanielewa? Hatua ya kwanza sisi tumfae nani? Alafu Mungu akiona tunamfaa, Mungu atatufanya tuwafae nani? Sasa amri ya kwanza ni hii, mpende Mungu. Alafu amri ya pili manake mimi Mungu nitakachokizaa ni watu sasa watakuandama, ni watu sasa watakufuata, maana wakija kwako wanakula, wakija kwako wanavaa, wakija kwako wanainuliwa, wakija kwako wanapewa vitu tele, watakuandama watu kwa sababu umempenda Mungu. Ndio amri ya pili inayozaliwa na hiyo ya kwanza. Sasa watu leo wanasema nitolewe laana, niende kule wavunje mikosi, sijui kuna ibada ya kuruka moto, tuvunje mikosi. Mimi ngoja wewe nikwambie, ukimpenda Mungu, nataka niwaambie ukweli, mikosi haikai.
Ukimpenda Mungu mikosi haikai. Ukimpenda Mungu mikosi na laana havikai. Ukimpenda Mungu hauwezi kuangiwa. Ukimpenda Mungu hauwezi kulogwa. Ukimpenda Mungu hauwezi kufa kibudu. Utaheshimika, maana umembeba Mungu. Hata punda iliyojaa neema. Yusufu anasema nifanyeje dhambi hii nimkose Bwana. Kumbe moyo wa Yusufu ilikuwa ni kumkosea nani? Sio Potifa. Hapana, hakuogopa kwa kuwa ni mke wa Potifa. Hakuogopa kwa sababu yeye aliogopa kwa sababu atende uovu huu amkosee Bwana. Hofu ya Yusufu ilikuwa nimkosee Bwana. Nimkosee Bwana? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fursa ilikuwepo, wala asingejulikana popote, wala lile tendo lisingeonekana popote, wala asingechukuliwa hatua zozote. Alikubali kufungwa kwa kutokutenda dhambi kuliko kutenda dhambi aishi kwa raha. Akasema na niende, kuna gereza na niende nikafungwa. Biblia inasema alifungwa miaka 2 mizima kwa sababu amekimbia dhambi. Na kuikimbia tu kwa kuwa yule mwanamke alikuwa mbaya, hapana. Alikimbia kwa kusema nitendeje uovu huu nimkose nani? Nimkose nani? Sema sala, nimkose nani? Hicho ndio kilikuwa ndani ya Yusufu. Si wa kawaida. Kila alikoenda Yusufu alipendwa. Kila alichogusa Yusufu kilibarikiwa. Nami ninatamani Bwana kuongeze kwa jina la Yesu. Kila unachogusa kibarikiwe tena na tena, na kila unakoenda wakuone heri. Alipoingia kule ufungwani, Biblia inasema hivi, mfungwa mpya anapoingia mahali anajifunza sheria za humo, anakuta kuna uongozi humo, anatii. Lakini kitendo cha Yusufu kukanyaga mle tayari wafungwa wote wakamfanya mwalimu. Wakasema huyu sio mtu wa kawaida. Kila mtu anatamani aongee na Yusufu. Kila mtu anatamani kukaa na Yusufu. Yusufu akapendwa na wafungwa. Wafungwa kila asubuhi wanakuja, bwana nimeota ndoto, anaambia tafsiri ni, nimeota ndoto, tafsiri ni, nimeota ndoto, tafsiri ni. Anapendwa huko gerezani. Biblia inasema akaanza kutafsiri zile ndoto, kisha akasema hapa mnapotafsiria ndoto, kuna wengine nawatafsiria kwamba mtaondoka. Mkiondoka mnikumbuke, muniseme vizuri kwa Farao kwamba mimi sina hatia yoyote, kwamba niko humu kwa uonevu. Na Mungu akamkumbuka baada ya miaka 2. Leo Yusufu yule ni waziri mkuu mwenye kutisha ambaye alifanya ukoo mzima uende Misri ule unywe ufurahi, akabeba hata wale waliomtesa, waliompiga, waliomfunga, waliomuuza, nao wakala kupitia Yusufu. Bwana afanye njia, uwalishe maadui zako walio kwenye ukoo wako, walio kwenye familia yako, na wale kupitia wewe kwa jina la Yesu. Wale wasema kife, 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 kesho waje kwako kula, waje kwako kuvaa, waje kwako wapate vitu tele, kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kupenda Mungu sina uwezo wa kukutafsiri vizuri. Ningeweza kufundisha inavyotakiwa, labda Mungu angenipa huo uwezo, ila sina huo uwezo wa kutafsiri neno kumpenda Mungu kwa ukamilifu wake. Lakini hamna mtu alimpenda Mungu akabaki bure. Ukimpenda Mungu ni kilema na ulemavu wako Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma hata wafupi wa kimo. Mfupi wa kimo, unaposikia mfupi wa kimo, sio hapa hamna mfupi wa kimo. Ni tule tu mbili kimo ambao sisi tunaita mbili kimo, ndio mfupi wa kimo katika Biblia. Mbili kimo huku kwenye Biblia ni mfupi wa kimo. Yaani ni kajitu ambako alo acha kakikusimamisha unapiga buti, staki. Wewe nikae hivi hivi, du mambo gani haya? Ah, kafupi. Kafupi, huyu mrefu. Hapa na ndevu, jamani, hatari kako tu hivi. Ndio kalikuwa Zakayo. Lakini Yesu alipoona upendo wa Zakayo akasema nitakula na wewe, nitakuja kwako leo. Yesu hakuangalia nje, angeangalia nje angesema kajitu kafupi kanapanda mkuyu kanini, lakini aliangalia moyo wa ndani, huyu mtu ananipenda, huyu mtu ananipenda huyu, akaenda kumpa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtafuta akamwambia, leo nakuja kwako, utashinda kwako. Akamtafuta akaenda akakaa naye akampa wokovu, kwa sababu aliona moyo wa kumpenda. Palikuwa na warefu, palikuwa na watu wengi, lakini Mungu alichochunguza ni ule upendo uliokuwa ndani. Nataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani.
Nataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani? Mwambie jirani, mimi nataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani? Mwambie nataka kumuona Yesu ni mtu wa namna gani? Mimi ninachotaka ni kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Hata asiponibariki nitachunguza nione mwisho wake. Hata asiponitendea mimi nitajua huyu Yesu, nione mwisho wa huyu Yesu ni wa namna gani. Yesu akiona imani hiyo, Yesu atakubariki na kukuinua. Lakini usiwekeze kwenye vitu, usiwekeze kwenye baraka, wekeza kwamba nataka kumuona Yesu maishani mwangu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka jioni ya leo malaika waiandike ya kwamba ni jioni ya ajabu. Na najua ningekuwa na watu maelfu hapa wananisikiliza, inawezekana ningetrend kwamba huyu mtu ananena maneno ya Mungu kabisa. Lakini kwa kuwa niko kwenu mlionizoea, kwenu ambao siku zote tuko hapa, anahubiriki hivi hivi, unaona na nataka ukaliacha humu neno lenyewe, ukatoka unaswagula miguu yako kama mwenda wazimu, lakini kumbe mkate wa uzima ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiache mkate huu. Beba mkate wako, kesho utaula huu. Kuna waliosahau kubeba mikate. Oh, umebeba mikate Paulo akasema. Alikuwa nani? Alikuwa wale wanafunzi wale. Unajua Tomaso ndo alikuwa na njaa ya asubuhi asubuhi. Tomaso hawezi kufunga. Tomaso mapema saa 3 lauliza wenzake, mikate iko wapi? Wenzake akasema wana acha wana mimi. Nani mwenye nayo hapa? Nani mwenye nayo? Nani mwenye? Bartolomayo sasa. Bartolomayo alikuwa anakula kweli kweli. Bartolomayo akasema hamna mikate. Akagoma kwenda. Yesu akageuka. Mbona mnawaza mabaya moyoni mwenu? Hamna macho muone na masikio msikii. Hivi ni hivyo tena ile miujiza. Kuchukua samaki watano na mkate miwili nikatengeneza mikula wangapi? 5,000. Nikasahau kama mingapi? 2 12. Hamna haki. Na ile mikate miwili na ile watu wangapi? 4,000. Nikasema mingapi? Hamna akili tu. Mimi nikiwa na nyie ni mkate wa uzima. Beba hili neno likawe mkate, beba hili neno likawe mkate, beba hili neno likawe mkate, beba hili neno likawe mkate. Hata kwenye jangwa neno hili litakufaa, hata kama huna hela mfukoni neno litakufaa kwa jina la Yesu. Hata kama ukitoka hapa hujui pa kuanzia, unaenda kulala njaa, neno hili litakufaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Huu ni mkate utokao mbinguni kwa jina la Yesu. Pokea ule.
Amen.
Ng'ang'ania mkate huu. Ndipo akawaambia, mna macho hamuoni, mnataka mikate gani? Mko na mimi, mnataka mikate gani? Mnataka mkate gani? Wewe unataka mkate gani? Uko na mimi? Mwambie jirani, wewe unataka mkate gani? Uko na Yesu.
Nataka mkate gani?
Kuna mimi hata mcheza sifa unaambiwa nanuna mguu mzito kutoka moyo niko mwili. Unataka nini? Wewe uko na Yesu, unataka nini? Unataka kitu gani? Nini unataka? Msifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe msifu Bwana. Bwana ni yote, katika yote, ndani ya yote, juu ya yote, chini ya yote, Alfa na Omega ni Bwana. Ukishika hiyo, nakwambia wazi, maiti yako itatenda miujiza. Nani alikanyaga maiti kwa bahati mbaya mambo yakatokea. Maiti zilikuwa zinatenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maiti zilikuwa zinatenda miujiza, kwa sababu sio maiti ya mtu, ile ni maiti ya mwana wa Mungu. Kuna mtu na kuna mwana. Vitu vingapi? Wewe ni mwana, wale ni watu. Usijilinganishe nao. Wewe ukilala njaa hata siku 40 hufi. Wale akilala njaa siku 4, vidonda vya tumbo, moyo umepinda, presha iko juu, macho hayaoni mbali. Wewe ni tofauti. Baba Niko mbele zako, sema ninakushukuru, umenifundisha kuhusu Lutu, umenifundisha kuhusu Ayubu, kuhusu Yusufu, nimesoma, nimeona kuhusu Sulemani. Naomba msamaha nilipokufuata kwa kuwekeza moyo wangu kwenye vitu nilikosea.
Naomba msamaha nilipokufuata kwa kuwekeza moyo wangu kwenye Nilikosea.
Leo narudi kwako, nakupenda wewe kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote.
Leo narudi kwako, nakupenda kwa moyo wangu, kwa roho yangu, kwa nguvu zangu zote.
Naomba nguvu ya kusimama na wewe siku zangu zote za maisha yangu, nisikunene kwa upumbavu, nisikutende mabaya, wala nisikuache kwa hali zote nitakazopitia.
Naomba nguvu ya kusimama na siku zangu zote za maisha yangu, nisikunene kwa nisikutende mabaya, wala nisikuache kwa hali zote nitakazopitia.
Bwana uwe pamoja nami kama Daudi alivyosema, namwona Bwana mbele yangu siku zote za maisha yangu.
Bwana uwe pamoja nami. Kama Daudi alivyosema, namwona Bwana siku zote za maisha Nami leo umenifundisha, naomba nguvu Ya kushinda.
Nami leo umenifundisha, naomba nguvu ya kushinda. Pokea nguvu kwa jina la